Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tusomeshe watoto wetu elimu ya dini. Natoa utangulizo huu kabla ya kuwakaribisha mashehe mbalimbali tukiongozwa na Sayyid Jafar Sadiq. Wito, ujumbe, tusomeshe watoto wetu elimu ya dini, ndiyo salama iliyobaki pekee. Hakuna salama ila hiyo. Tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametueleza innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si mengineo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizotukufu. Tabia zilizotukufu maanake tabia zilizo nzuri. Na ili jamii ikae sawa, ili familia ziende vizuri, ni lazima kuwe na tabia zilizo nzuri. Jamii haitokaa sawa kama hakuna tabia nzuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea mafunzo ambayo yanajitosheleza hasa upande wa kitabia na kimalezi, pamoja na kukusanya mengine mengi ambayo tunayahitaji katika ulimwengu wetu huu, lakini upande wa tabia nzuri, kwa mujibu wa maneno haya ya kwamba kaletwa aje atimize tabia nzuri, inaonekana ndiyo mzunguko, ndiyo kutubu, mtikati wa yote maslahi ya ulimwengu. Kwa sababu maslahi ya ulimwengu yatapatikana kwa mambo mawili tu: kuepuka madhara na kuleta manufaa, au kuepusha madhara na kuleta manufaa. Na madhara hayawezi kuepukwa, manufaa hayawezi kuletwa, ila itakapokuwa jamii zimetengemaa na kuwa na tabia nzuri. Ndani ya familia, baba utaweza kuishi vizuri na wanao iwapo umewafunza tabia nzuri. Watoto wako watakuja kukufaa baada ya wewe kuondoka katika huu ulimwengu. Watakufaa baada ya kuondoka katika ulimwengu iwapo umewaandaa waje wakufae. Lakini hata ukifikia utu uzima pia, ikifikia kwamba wewe ni mtu mzima, umri wako ni mkubwa na bado uko katika ulimwengu huu, watoto wako watakufaa iwapo tabia zao zitakuwa umewafunza ni nzuri na wanajua kwamba wewe una nafasi gani kwao na wao wana wajibu gani wa kukutekelezea wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote tutayapata katika madaris, ndiko kuliko na tabia zilizo nzuri. Tusomesheni watoto wetu elimu ya secular, wasome kwa ajili ya maisha tunayokwenda nao katika ulimwengu tulionao. Tunaihitaji na elimu ya secular, lakini wasikose elimu ya dini, hasa kwa wakati tulionao sasa. Huu wakati umevurugika sana, kuna mambo machafu yameingia katika jamii zetu. Mambo haya machafu hatutaweza kuyaepuka kama hatutowarifisha watoto dini. Kwa kutanguliza hayo, hapa tuna wageni wengi mashehe, kama vile ambavyo ameeleza shekhe wetu hapa, Shekhe Ramadhani, Shekhe Umar Damka. Na kwa tabia ya Sayyidi ninavyomfahamu, atataka kila mtu atabaruku japo kidogo. Kwa hiyo sasa Hapa nianze na aliye karibu yangu, somo yangu Sheikh Samir, somo yangu, rafiki yangu kutoka kule Zanzibar. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tuko katika hadhara adhim, hadhara ya kuadhimisha ilmu na kuwatukuza wenye elimu vile vile, tokea waliotangulia na mpaka waliopo hivi sasa. Katika mwenendo tuliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutofautisha baina ya mwenye elimu na asiokuwa na elimu, na Qur'ani imeelezea hayo wazi wazi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Inakuwaje mwenye elimu awe sawa na mtu ambaye hana elimu? Yawezekana hayo? Hata Qur'ani yenyewe katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu ikaweka wazi wazi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine wala si wengine wote wale wanaoweza kumcha Mungu hasa ipasavyo ni wale wanavyuoni. Kwa hivyo wenye ilmu wamepewa daraja katika ulimwengu huu, wala si suala la ubaguzi. Kuna watu wana fikra potovu katika zama tulizonazo au zilizopita nyuma kidogo, na fikra hizo zinatokana na ujahili walionao. Mtu unaponyimwa neema na Mola wako unawahusudu wale waliopewa neema. Siku zote ndiyo nidhamu ya kiulimwengu kwa wale waliogubikwa na mashaitani. Ikiwa wewe hukupewa pesa ukawa maskini kama sisi tuliokuwa hapa maskini maskini, basi utakuwa na fikra potovu kwa kuwasema matajiri. Matajiri hawa siku hizi hawatoi pesa, hawa hawatoi zaka hawa, sababu haikufikii wewe sadaka yako. Lakini ukiangalia sasa, subhanallah, misikiti wanajenga wao, madaris wanajenga wao, wanaongoza wao madaris kwa kutoa mishahara pengine. Tatizo ni wewe, hakijakufika kitu kutoka kwao. Halikadhalika kwenye ilmu, mimi simpendi shekhe yule, mimi hajanifurahisha kuzungumza kwake, mimi basi tu naona kama simuelewelewi shekhe fulani, basi unaanza kumsema yule hana elimu yote, yule hapaswi hata kufanywa jambo la kutukuzwa. Ukiangalia undani wake ni hasadi na chuki, yote kwa sababu yeye kanyimwa neema hiyo. Kwa hivyo katika Uislamu lazima tuweke tofauti baina ya mwenye ilmu na asiokuwa na nani ilmu. Maana hiyo basi, anayetaka utukufu hapa duniani asome, anayetaka heshima asome, anayetaka kuthaminiwa asome, anayetaka kuamkiwa asome, anayetaka kutangulizwa kwenye majalis asome. Yeyote anayotaka jambo ambalo litakuwa ni tukufu kuliko la wengine, hakuna hali wala utatuzi isipokuwa kusoma. Na ilmu zote ukizichagua katika ulimwengu huu, ilmu gani ya kusoma utakuwa mbele zaidi? Hakuna kama ilmu hii tulionayo, ilmu ya Kiislamu. Ilmu ya Kiislamu ndio ilmu ambayo inatangulizwa kuweza kujua halali na haramu, kuweza kumtambua Mola wako, kuweza kufahamu hukumu za ndani ya dini yako. Pamoja na kwamba elimu nyingine tunazihitaji, tunahitaji mainjinia, tunahitaji wachumi, tunahitaji watu wa teknoloji, tunahitaji watu wenye kufahamu elimu mbalimbali watusaidie katika harakati zetu, lakini atabakia mwanachuoni ndiyo anayetangulizwa. Hii ni neema na mpangilio alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Ili nisizungumze sana, nimejaribu kuelezea tu kwamba mwenye ilmu atangulizwe kwa hali yoyote, na hii ni fadhila na ni tashjii kwa wale vijana ambao wanahudhuria hadhara kama hizi, wafahamu kwamba hapo walipo na hicho wanachokitafuta ni kitu ambacho kitakuja kuwapa wao thamani katika ulimwengu huu, na siku ya Kiyama watakuwa na bendera zao na wanafunzi wao.
Kila mwanachuoni siku ya Kiyama atafufuliwa na bendera yake, na ile bendera yake nyuma yake watakuwepo wale wafuasi wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe chini ya wafuasi wa mashehe zetu. Nitatoa mfano mmoja ambao ndani ya Qur'an umeelezewa wazi namna gani wenye ilmu watangulizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale Madina akipenda sana kukaa na wale muhajirini na wale waliokuwa mstari wa mbele katika Ansar. Na waliokusudiwa hapa ni wale kina Sayyidina Abubakar bin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Talib na wengineo. Na wakati anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale huwa wanamzunguka safu ya kwanza, kwa sababu baada ya yeye ni wao. Hapa pameelezewa kwamba alipoondoka, kabla ya kuondoka Sheikh Muhammad Ayub alihusia watu washikamane na Sheikh Muhammad Abubakar. Wakati Sheikh Muhammad Abubakar yupo, katoa ishara kwamba yuko Sheikh Samir. Huu ndio mpangilio, aliyokuwa karibu na shekhe ndio ambaye atakayeweza kupewa kijiti cha kuongoza harakati hizi. Sio anachomoza mtu huko aliyokuwa na shughuli zake, kisha watu kisha fariki shekhe na mimi nilisoma hapa. Huo si utaratibu. Hivi sio vyama vya mipira wala sio vyama vya siasa. Basi siku hiyo ilitokezea wale muhajirina wa safu ya mbele walichelewa kidogo, walikuja wakawahi wale waliokuwa wanakaa sehemu za nyuma. Walikuja baadhi ya watu wageni wageni katika jalsa ya Mtume, wakawahi wao safu za mbele. Walipokuja wale muhajirini wakakaa katika ile jalsa, kila wakitizama pale mbele hapaendeki, pameshajaa, na waliokaa pale mbele hawasilihi. Huo ndio uhakika wa mambo, kukaa mbele ya Mtume mubashara. Wanasilihi kukaa kwenye majlisi ya Mtume, lakini sio mubashara. Wakafika mpaka kwenye ule wakati sehemu ya Mtume yupo, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataka wasimame vile vile, akaanza kufanya kazi hii: ondoka wewe, mpishe huyu, wewe ondoka, mpishe, kaa, wewe ondoka, mpishe huyu. Si tunaifahamu taswira hiyo? Ondoka nkae, ondoka mwenzako akae. Ikawa tabu wale wanaondolewa. Hivi Mtume anatubagua? Mtume katuambia sote sisi sote sawa, la fadla la arabiyin ala ajami. Inakuwaje sasa sisi leo tunaondolewa hapa? Mwenyezi Mungu ateremsha aya, tutaisoma mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu ateremsha nini? Aya, ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Enyi waumini, mkiambiwa sogea kwenye majlisi ili akae aliyokuwa bora anastahili kukaa pale, basi fafsahu, sogea, usione tabu. Sasa sio hilo tu, wa idha qila lakum unshuzu, ikibidi ukaamba toka, toka, sogea nyuma. Unaona tabia kitu gani? Ulipokaa si pako. Kwa nini haya? Jawabu, yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wenye ilmu kati yenu, waliokuwa na imani na waliokuwa na ilmu, amewapa daraja za juu kabisa. Hii aya haionyeshi ubaguzi, bali inaonyesha likulli maqamin sahibu, kila pahala kuna mwenyewe. Sasa hivi hapa tulipokaa, akitokezea mmoja katika wanavyuoni ambao tunamfahamu au hatumfahamu, lakini leo Said Jaafar anamjua vizuri yule anastahili kukaa mbele, anatuambia tu bwana, mpeni nafasi, tutabanana, na kama hali za kukaa atatoka mmoja kati yetu hapo ampishe. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa haya yanapatikana ikiwa watu wameweka msingi wa nidhamu kwa kufuata ilmu. Tusomeni vijana, tufuate nidhamu. Nidhamu ikifuatwa, basi ulimwengu utakuwa salama. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah wal afwa.